Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Wakati naanza kipindi hapo nilikwambia leo tuko na Bongo Movie Superstar, moja kati ya mabrother ambao mimi binafsi na wakubali kabisa kutoka moyoni, na sina kingine ambacho kinafanya nimkubali zaidi ya yeye kuwa anafanya kazi yake kwenye namna bora kabisa, na amekuwa ni brother ambaye tumeanza kumuona muda mrefu kwenye TV, lakini pia mimi binafsi pia sijawahi kuona ama kusikia chochote kinachomhusisha yeye kwenye namna mbaya. Bana amekuwa mtu poa kwenye jamii, na sisi kwa sababu muziki wetu pia tunatamani uendelee kuwa ni muziki poa, tukasema lazima tumuite Brother Gabo tuje kukaa naye kwenye set tupige naye story wakati tunahesabu ngoma 10 kali za Singeli. My brother Gabo, karibu sana.
Wa shukrani.
Vipi, unaendeleaje mzee wangu?
Da, mimi maendeleo mazuri.
Yeah.
Niko fresh sana, namshukuru Mungu bwana.
Nimekuwa nikiliona hilo mara kadhaa wakati nakutana na wewe, muda mwingi unakuwa ni mtu ambaye uko na furaha na yani umekuwa hivyo, sijajua nini kinasababisha hivyo.
Unajua nilivyofundishwa mimi na wazee wangu ni kwamba muda mwingi inabidi wewe uoneshe kama unashukuru Mungu, kwa sababu vile utakavyokuwa ni kwamba Mungu bado amekubariki wewe uwe hivyo. Ukijihisi kama labda umeonewa au uko chini sana, kuna watu wako chini zaidi yako.
Yeah, ni kweli.
Ukijihisi wewe uko juu sana, basi kuna watu wako juu zaidi yako. Kwa hiyo cha kumshukuru Mungu wewe ni ile afya aliyokupa, pumzi ambayo unaivuta, basi ukiwa unashukuru Mungu anakuzidishia.
Kuna mtu mmoja, samahani nitatumia lileno. Kuna mtu mmoja Gabo ni mtu wa makuzi sana ukikaa naye. Yaani ni mtu fulani ambaye yani biusho biusho biusho. Na kweli kuna siku tulikuwa Kizimkazi, nadhani ilikuwa ni mwaka jana. Nililiona hilo, niliona wakati Dulla Makabila ana perform kwenye stage mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia, lakini pia alikuwepo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi.
Mwinyi.
Ukapanda juu pale ukapiga mambo yako yale kama kama chiba fulani hivi. Hivi vile vitu vinatokaga wapi?
Yani ni sometimes ni mood na vile ambavyo mtu huko, unajua mimi niko real. Yani mambo ya fake fake kidogo nakuwa siwezi.
Yeah, of course.
Kwa hiyo unakuta da, mbona nifanye hivi? Sema sasa umri na sehemu uliyokuwa inakuwa inakuzuia.
Yeah.
Lakini na uhakika kama siku zile kama ningekuwa na miaka 28 hivi 25, pale nisingeshushwa, wangenishusha watu tu.
Niliona. Kwa kweli ni kitu kizuri. Wewe ni mtu poa sana.
Shukrani.
Nimejaribu kufanya tafiti yangu kwa watu wachache ambao nimekuwa nikiwauliza kuhusu wewe, wengi wameniambia Gabo ni mtu poa. Sijapata comment tofauti.
Shukrani. Shukrani.
Kwa sababu hiyo inanifanya nitamani kujua historia kidogo ya maisha yako wakati unakuwa, makuzi yako. Ulikuwa mtoto wa namna gani yani wakati uko dogo janja hivi?
Bana, kwanza mimi nishukuru Mungu, makuzi yangu yalikuwa makuzi mema sana kulingana na wazazi ambavyo walikuwa wamenilea. Yaani nazungumzia wakati nakuwa najitambua sasa.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu kwanza nilikuwa kiongozi toka nikiwa mdogo. Mimi nilikuwa niko darasa la 4, lakini mimi ndo nimeanzisha ligi. Yaani wacheza mabrother darasa la 5, la 6, la 7, mimi ndio ligi yangu, mimi ndio nimeanzisha.
Yaani umeanza kuongoza hadi wanaokuzidi.
Umeelewa? Yaani ukiuliza mfano watu wa Iringa, kwa sababu haya makuzi nimefanya nikiwa Iringa pale, watakwambia yani. Umeelewa vizuri bwana, mimi ndio referee. Kitambo hicho yani nakupa kadi nyekundu, ukinipa hela unarudi uwanjani, kadi inakuwa imefutika. Umeelewa? Kwenye makuzi ya kuchezea chezea magari hivi, nakumbuka wakati nachezea magari mimi nilikuwa natengeneza magari alafu nauzia watoto wa kishua.
Watu.
Yaani hao watoto ambao hawawezi kutengeneza magari, magari ya betri, magari ya waya.
Yale magari.
Yani talanta ninayo toka nikiwa mdogo yani. Yaani tunacheza wote.
Yeah.
Tunachezea magari wote, lakini gari langu nikitengeneza lazima liwe noma kuliko ya kwenu, afu mimi nakuuzieni ile gari.
Linakuwa noma.
Umeelewa vizuri? Toka kwenye michezo ya goroli, michezo ya stika ile. Yaani naiona kabisa movement ambayo nilikuwa niko nayo.
Umetaja Iringa hapo. Wewe ni mwenyeji wa Iringa?
Mimi nachanganya na huo uchotara huo. Nina Iringa upande wa mama, alafu nina Tanga upande wa baba.
Yeah.
Kwa hiyo makuzi yangu mimi yalikuwa yanakuwa Iringa, sometimes yanakuwa yako Tanga kutokana na wazazi wangu walivyoishi.
Yako Tanga. Okay.
Yes.
Binafsi kwanza siku niliyojua wewe una asili ya Tanga nilishtuka, kwa sababu kuna movie zako za mwanzoni mwanzoni ambazo zilifanya watu wengi wakakufahamu, ulikuwa unazungumza sana Kimakonde. Kwa hiyo ikawa inanipa picha ya kuhisi inawezekana ukawa either katika wazazi wako kuna mmoja Mmakonde, ama kama hilo limeshindikana Labda makuzi yako yalikuwa kusini. Haujawahi kukaa kusini kabisa?
Mtwara mimi nilienda mara moja tu. Nikapenda jinsi wanavyoishi na kila kitu. Kwa zamani tulienda kwenye mashindano ya Hifdhul Quran.
Okay.
Watu wanashindana kuhifadhi Quran kutoka Tanga. Nikaenda na nakumbuka nilikuwa kama mshindi wa tatu hivi kitambo. Kwa hiyo tulikaa takriban kama mwezi kasoro hivi. Umeelewa vizuri bwana, kuna kusini kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Kamuje.
Kusini.
Kamuje kwa Kimakonde maana yake kamuulize. Umeona vizuri, kakaa zano pale Newala. Kaa Newala pale nikakaa Mauta kidogo. Umenifahamu vizuri bwana, alafu nikarudi Tanga. Kwa hiyo ile ilinichukua sana unajua. Kwa sababu haikuwa town, ilikuwa shamba.
Yaani ile kwenyewe kabisa.
Kwa hiyo kwanza nilikuwa na enjoy vile ambavyo wanaongea. Umeelewa vizuri bwana. Alafu mimi na kitu kimoja. Tunaweza tukawa kwa mimi na wewe hapa tunaongozana zetu, tunaongea fresh hivi kama unavyoona. Tukishuka boti tu pale Unguja. Tukishuka tu pale, yani mimi na change. Yani hii imekuwa alafu yani sometimes mpaka najishtukia unajua.
Unakuwa kama wao.
Yani najishtukia, wewe huwezi amini. Wakati nafanya, kuna project moja nilikuwa nafanya ilikuwa Unguja na Mombasa. Nimeshuka naingia Malindi ile, tunaingia zetu Lamu. Nimewasikiza dakika mbili tu mwanangu, nikaanza kuongea kama wao.
Mombasa. Hii talanta imetoka wapi?
Sijui bro, yani naona gift from God.
Na yani unatumiaga muda gani ku click sauti ya mtu ile rafudhi kuzungumza wewe?
Yani of course kama nataka nizungumze muda mrefu ni study, kama nivae kama character huwa inanichukua muda kidogo. Kuna nondo nakuwa nazo zina balance kwa ajili unavyozungumza ili usitoke, kuna nondo lazima uwe nazo kama namba zile, wiki hizi, majuma, yani hivyo vionjo, kama nataka nifanye character.
Uwe nazo ya. Ndi yeah.
Lakini kama kuongea kama salamu, yani ni kushuka na kuanza kuongea hapo hapo, huwezi amini.
Ah!
Mimi naambiwa bwana, kuna sinema moja ya Kimasai inabidi ucheze. Mimi sijawahi kuishi Umasaini, hem twendeni Umasaini. Basi mimi nimeshuka wale Masai nikawa nawaangalia tu wanavyosalimiana, wanavyofanyaje. Eh bwana, huwezi amini.
Pale pale ukaondoka nao
Na dakika 0 tu ngoma imekubali. Habari yako? Watu, huyu mbona kama wa kwetu.
yule.
Umeona bwana, ya.
Aisee bwana, tuko na Gabo Zigamba hapa. Kama ndo kwanza umewasha TV hujachelewa, usije ukasikitika ukasema haya, bado ndo kwanza tumeanza kabisa, ndo tumesalimiana. Hii ni Singeli Countdown, tunahesabu ngoma 10 kali za Singeli, lakini tunazungumza kidogo kuhusiana na muziki wa Singeli na tunazungumza na maisha mengine, na leo tuko na Bongo Movie Superstar Gabo Zigamba. Huyu ni 5 star actor, ni msanii ambaye amefanya kila kitu kwenye filamu na bado anaendelea kufanya hivyo. Naamini tuna mengi ya kusikia na kujifunza kutoka kwake. Mimi naitwa Samio Love wa Kienyeji, na kuruhusu upite kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, hata ukienda kwenye YouTube na channel pale nasomeka kama Samio Love, subscribe pale. Au bwana, kama una swali lolote lishushe, mimi nitakuja nitamuuliza Gabo na mama atakupa fresh kabisa. Kwa sababu tumekubaliana tuna hesabu alafu tunazungumza, naomba nikupeleke kwenye ngoma kwenye nafasi ya 7, na hapa yuko mtu wa Tanga mwenzie Gabo ambaye yupo kwenye ile click yenu inaitwa Tanga Celebrities, ndio?
Tanga kuchele.
Tanga Kuchele. Huyo anaitwa Fido Mgaigai. Bwana, wimbo unaitwa Mama. Tukamcheki Fido, baada ya break tutarudi kupiga story tena na Gabo hapa.
Namba 7.
Bwana.
Bwana, mimi ni wa Kenyaji Samio Love, balozi wa maduka ya Robian Fashion, na leo nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila Mtanzania anapendeza na ana shine kupitia maduka ya Robian Fashion. Na usio wewe pia unayenitazama una nafasi ya kusogea hapa Kinondoni Studio kuna kuelekea Mwananyamala, lakini pia nyuma ya kituo cha mafuta hapa kwa Mwanamboka, pembezoni kabisa mwa duka hili kuna duka lingine maalum kwa ajili ya nguo za watoto. Nia na madhumuni ya Robian Fashion ni anataka kila Mtanzania apendeze. Si unanielewa vizuri? Ni haki yako kupendeza, au bwana? Lakini ukisikiza pia EFM kupitia kipindi cha Genge Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili usiku mpaka saa 5, lakini pia Funga Mtaa Jumamosi saa 4 mpaka saa 6 mchana, msikilizaji mmoja anapata ofa ya kuja kupendeza kwenye maduka haya ya Robian Fashion. Sijui tunaelewana vizuri? Lakini pia ukiacha hilo, au bwana, ukitazama Singeli Countdown TVE kila Jumatano saa 3 usiku mpaka saa 5 unaweza pia kupata mashavu ya kupendeza. Kwa sababu mimi niko hapa, ndio maana nataka kila anayenitazama na anayenisikiliza aweze kufika hapa na kupendeza.
Lakini hata wewe ambaye hujapata shavu la kupendeza kupitia vipindi vyetu, una nafasi ya kuja kutembelea maduka haya na ukachagua unachokitaka na ukashine kama ambavyo wengine wanashine. Oya, sio poa. Hii ndo Robi on Fashion.
Ana, ulikaa hapa, ulikuwa unakunywa hichi kinywaji. Bado siku mbili, leo na kesho, alafu unaniambia Ana, Ana, eti leo hakuna ndoa, mimi na wewe hakuna ndoa eh? Mi sijui chochote kuhusu wanawake, lakini sina imani kama utaona ufalme wa Mungu. Nilikaa naye pale, Ana pale, kuna leo halafu kuna kesho, anakwenda kuwa mke wangu, hanitaki, ananitaki mimi eh? Ana mazengo eti bro, brother, wewe ni mwanaume mwenzangu, jaribu kuniambia kwamba sio kweli kwamba Ana alikuwa ananitania na ana utani mwingi, lakini huu ni utani wa kipekee. Alikuwa pale, nimekaa naye, sio kweli bro. Siku mbili brother, siku mbili brother, siku mbili Ana anaahirisha ndoa. Nyumbani kuna watu wanajua na kwao wanajua. Siku mbili ananiambia, niambia sio kweli brother, niambia sio kweli, niambia sio kweli. Ana utani na mimi, ananitania, Ana ananitania, Ana ananitania, Ana no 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 no.
King GABO ZIGAMBA. Na hiyo ni moja kati ya series ambazo zinafanya poa sana Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, inaitwa Jua Kali. Moja kati ya series bora kabisa. Director Lamata tushawahi kuwa naye hapa siku chache zilizopita, tumezungumza naye mambo mengi mazuri na tuliizungumzia hiyo series. Lakini moja kati ya wadau ambao wamehakikisha hiyo series inanoga zaidi ni pamoja na GABO ZIGAMBA. Na leo tupo naye hapa kwenye Singeli Countdown. Hizi ni baraka, au sio bwana, kuwa na mkali GABO ZIGAMBA na tunapiga naye story hapa na mambo yanakuwa fresh kabisa. Gabo, wakati hiyo wakati director wangu Medi ana play hiyo clip ya Jua Kali, nilikuona kuna namna nawe kama unajishangaa hivi. Hivi inatokea wakati unajishangaa hivi kwenye TV hivi ni mimi kabisa huyu, inatokea hivi.
Basi waga inakuwa vipi, lakini naonaga noma, yani nikiwa najiangalia hivi naona mbona kama
Unajua hichi, unajua hii ni kiwango cha lami kabisa, grade 1 ya sanaa.
Sure.
Huu husika ambao umekuwa ukiuvaa kwenye kazi zako tofauti tofauti unazozifanya, umekuwa ni uhusika ambao unaonekana uko very serious. Yani mtu kuna namna yani anavaa, yani anaona huyu jamaa hapa yupo kwenye kitu cha kweli.
Yeah.
Umepitia kwenye makundi ya kuigiza sana ama ndo talent tu ama ni aje?
Of course ilianza talent, alafu kuna workshop fulani hivi ilikuwa siku hizo Mrisho Mpoto sio sasa hivi, yani yuko Parapanda Arts. Umeona bwana, Parapanda maanake Mrisho Mpoto, unamzungumza Irene Sanga, unazungumza Mgunga Mwamnyenyelwa. Kwa hiyo moja ya semina zao zilikuwa kwamba talent huwa inaanza, lakini talent inaboreshwa na elimu kidogo.
Yeah.
Kwa ndio tukavutiwa sisi kwenda kusoma Bagamoyo. Kwa yes, ukiacha mimi kwamba kuwa balozi, kwa sababu mimi ni balozi wa TASUBA.
Ulisomea kumbe.
Umeelewa? Yes, ukiacha mimi kuwa balozi pale, lakini pia nilipita pale. Kwa hiyo hiyo pia imeongeza baadhi ya vitu. Yaani ukiwa una active najua unakosea nini na kwa nini unakosea, ufanye nini ndio iwe ni tofauti na mwanzo ambavyo nilikuwa bado sija brush kidogo.
Sasa hapo ndo napata picha. Ulikuwa na series yako mwenyewe ambayo iliruka kwenye TV miezi michache iliyopita. Ile series ulimweka Barnaba kwenye ile series.
Ndio. Yeah, sure.
Sasa unachoniambia kama ulipita Tasuba na una uwezo wa kujua, manake wewe ndo utakuwa umemspot Barnaba ukasema huyu.
Ukiacha Barnaba, yani kwa sababu kuna wasanii kama sita mule hawajawahi kuact.
Akiwa Barnaba mwenyewe, Isha Ramadhani wa Makongo, Shamashauzi, wale wazungu wawili wale hawajawahi kuact.
Mm. Yeah. Yeah.
Kuna dada mmoja rider hivi anaendesha mapikipiki, alikuwa demu wake Barnaba mule ndani, hajawahi kuact.
Mapikipiki ya. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo wale watu hawajawahi kukutana na kamera wakajaribu ku present kitu ambacho kipo kwenye moyo wao.
Mm.
Kwa kukutana na mtu kama mimi sasa sikiliza, sio hivyo hivi. Hivi hivi, sikia, mimi siwezi bwana, mimi siwezi. Utaweza. Ili uweze unahitaji kufanya hivi, unahitaji hivyo.
Hivi ilichukua muda gani kumshawishi Barnaba kukubali kuigiza?
Barnaba kwanza shemeji yangu.
Shemeji yako kwa nani Barnaba?
Kwa sister Raya.
Ah, Raya ni
Raya si unajua Ntanga pia boy.
wa nyumbani na Tanga celebrity na
Tanga kuzacha. Kwa hiyo yeye alimuoa sister. Umenifahamu vizuri bana. Alafu unajua mimi watu wengi hawafahamu, mimi ndio mtu ambaye nasuluhisha sana gomvi zile pale before ndoa. Umefahamu? Sasa hizi washaoana mambo kidogo mazuri.
Ah, yani wewe Gabo ndo huwa unasuluhisha ugomvi wa Barnaba na mkewe kabla hawajaoana.
Kaka before hawajaoana. Ehe, kwa sababu gani ugomvi unakuwa? Familia haitaki, umenifahamu vizuri, unaendaje kukaa kwa mwanaume na nini zile. Kwa hiyo mtu mtetezi wake B ni mimi.
Na
Sababu anshemeji tunafanyaje hapa? Naambia hii kweli familia.
mama yake Raya uhakika kabisa ndo yule mama Kimbo, si ndio?
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo sasa akijafika pale sasa mwenyewe shangazi tunafanyaje hapa? Mimi ndo mtu kati sasa.
Yaani upo upande wa familia kabisa.
Niko familia sasa bana, sikiliza mwanangu, hapa sasa utazingua hapa, inabidi iwe hivi, sheria hapa iko hivi na hivi na hivi, hapa mpaka upige goti ndio itakuwa hivi. Yaani vitu kama vile. Ushanifahamu vizuri bana?
Unaingilia kati.
Naingilia kati sasa kama mzee. Kwa hiyo unakuta Barnaba mimi amenishiba sana, ukiacha urafiki na huo udugu umeingia.
Mm.
Umeelewa vizuri bana? Ndio maana mimi jambo la kwangu hata likiwa dogo, Barnaba utamuona. Kwa anakuwa amekuja kama familia, kwa sababu ni familia. Yaani sio kama amekuja kama brand, kwa sababu Barnaba ni pesa.
Yeah. Of course.
Kuja sehemu unazungumzia pesa nyingi, au sio?
Yeah.
Lakini mbona Barnaba akaja? Akaja kama familia, akaja kuzika pale mara moja, jambo liishe, ondoke.
Elisha ondoke, yeah.
Yes. Kwa hiyo ukiacha hivyo ilikuwa pia rahisi. Bwana sister, hebu mshawishi kamanda hapa, nataka aingie huko. Ataweza wewe mwambie tu mimi nakuja kumshtua hapa. Kwa tata nimefika mwanangu, inabidi moja mbili.
Ukaenda ukamng'oa.
Poa mwanangu. Unajua bibi mwenye mambo yake.
Akatae. Barnaba ni moja kati ya wasanii wazuri sana, lakini pia ni moja kati ya watu waungwana sana.
Sana.
Mimi Barnaba kusema na kweli namkubali sana.
Sana.
Ni ndugu yangu, ni mshikaji ambaye namkubali sana, na ili kukuthibitishia hilo, sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe, Barnaba naye pia yuko live anatazama Singeli Countdown, na yuko live pia kwenye line ya simu sasa hivi anatusikia hapa. Barnaba ndugu yangu, najua unatusikiliza, karibu sana kwenye Singeli Countdown. Leo tuko na Gabo na tunatamani useme chochote bwana kwa Gabo Zigamba, tutafurahi sana kaka.
Kwa jina naitwa Elias Barnabas maarufu Barnaba Boy Classic aka Mopao, Chairman, CEO, founder kutoka ITV Sound Entertainment Company Limited. Mimi ninao furaha sana kumwelezea rafiki yangu Gabo. Gabo, nitaeleza mambo matatu tu. Moja, vijana waliobarikiwa kwenye industry ya films na ukanda huu wa filamu na michezo maigizo. Nathubutu kusema Gabo ana vitu kama vitatu naweza nikasemea. Cha kwanza ni mcha Mungu kwelikweli na anaijua dini na amelelewa kwenye maadili. Pongezi ziende kwenye familia yake na wazazi wake. Lakini namba mbili ni kijana aliyechagua kupambana bila kumuumiza mtu yoyote mwingine, na amekuwa akikimbizia ndoto yake bila kuogopa siku zote always. Haijalishi mtamkataa, mtamsema, mtamkana kwa mara ngapi, lakini haijawahi kuwa sehemu ya kumstopisha ndoto zake. Huyo ndio Gabo ninayemfahamu. Lakini namba tatu ni kijana anayejaribu kula na vijana wenzie wengi. Keki yake anayoitengeneza kwa mikono yake mara nyingi anajaribu kuwapa waonjaji wawe wengi ambao ni marafiki zake au watu wake wa karibu. Mimi nikiwa mmoja wapo. Mimi have been in a game for so long, like 22 years, 20, 22 years in a game kama mwanamuziki na nimekuwa nikipenda films na nimeanza kuigiza kabla ya kuimba mimi miaka ya nyuma kabla Mariam Ruge hajafariki, lakini kurudi kwenye game na industry ya films nimerudi kwa sababu yake Gabo. Gabo alinipa nafasi kwenye Mawio na alipokuja alikuja kama mteja wangu kuja kutengeneza soundtrack pale ITV Sound Entertainment Company Limited. Lakini kuna mtu mmoja si nimemhifadhi kwa jina, alikuwa akimcheki akiwa anamsumbua. Baadaye akaniambia, "Barnaba, unaonaje Mopao, let's try, kwa sababu hii character inamfaa mtu ambaye ni beach boy kidogo mwenye madread na nawe una dread na nini, lakini pia awareness yako nzuri, maybe let's try, could be very much better." Nikajaribu Na nilipojaribu alikuwa akiniambia, "Bwana Mopao, you can do it, najua unaweza." Yeye na timu yake, sitasahau kina Ibrahim Swad, watu kama kina Nshunda na watu wengine, kina dada walikuwa pale, ni my first kina Sia, Gina na watu wengine na timu yake ilinisaidia kuni pilot na kuniongoza vizuri, bila kumsahau pia manager mdogo wake Gabo anaitwa napenda kumuita Asmail, lakini wengine wanamuita Ismail. Walikuwa watu wakinipa moyo na kunipa treatment nzuri kwamba Barnaba, you can try, na walikuwa wananipa maelekezo nikiwa set. Nimekuwa mbobevu. Mawio ni moja ya films ambazo ni series ambazo zimeweza kunipa uaminifu kwenye umma na jamii. Kwa hiyo shout out to GABO ZIGAMBA na timu yake nzima ya Gabs Media, ameweka alama kubwa ambayo sasa hivi nimetembea nayo na natembea nayo na nathubutu kutangaza mimi pia ni moja ya maactor sasa hivi katika kuitwa mwimbaji, lakini pia ni mwigizaji wa film na anatambulika na bodi ya Films Tanzania. Naitwa Barnaba Classic, lakini pia kupitia Gabo nimepata jina jingine naitwa Bobo Ed au Beach Boy au Alawi, lakini pia imenifungulia dunia na kufungua timu yangu ambayo ni Itable Films, na Gabo anajua na naendelea kujaribu, lakini maua haya na kijiti hichi kimeanzia kwake. Kwa hiyo pongezi kwako Gabo, Mwenyezi Mungu, Gabo, Mwenyezi Mungu akujalie kufungulia milango mikubwa zaidi, na najua umepata mtoto wa kike, kwa hiyo ukoo hautaenda mbali sana. So you guys, thank you so much for love and amazing support. Huyo ndio Gabo, Gabs, GABO ZIGAMBA. Hajawahi kuwa na mpinzani. Yes.
Huyo anaitwa Barnaba Classic.
Umenisurprise sana mshikaji wangu.
Barnaba ni moja kati ya watu wanakukubali sana sana, na unajua kuna mtu unaweza ukazungumza naye labda kama ukiwa on air kama hivi ndo akaonyesha yale mahaba, lakini Barnaba amekuwa ni mtu ambaye ukiongea naye kawaida anaonyesha anakukubali, na hapo umemsikia na alichozungumza Barnaba nimekiconnect na ambacho ulizungumza wewe, ndio maana nikatamani uanze kuzungumza afu tumsikie yeye kama vitu vitaoana.
Mimi sikujua kama atakuwa hivyo.
I say. Kwanza unakubaliana na aliyozungumza?
Kabisa. 100% nakubaliana nayo, yes. Yaani nakubaliana nayo kwa sababu mimi napokea. Yaani B sio kwa sababu ametoka kuzungumza, ni mtu fulani wa pekee yake. Yes, na maana Mungu anambless sana. Ni mtu mmoja wa pekee yake tu hivi.
Yeah.
Yes, ukimletea udwanzi, yani B yuko hivi. Mshikaji ukileta ushikaji na mdwanzi kidwanzi kama unaleta udwanzi.
Udwanzi, yeah.
Yes, ukileta udwanzi B ni mdwanzi.
Yeah.
Lakini kama wewe kama kioo tu, kicheka anacheka. Mtu mmoja poa sana unajua. Yaani sijui, lakini talent wengi wangekuwa kama alivyokuwa mshikaji, kuna uwezekano tungefika mbali, yani gurudumu lingefika mbali.
Wangefika mbali.
Hana roho mbaya, hana choyo.
Hilo ni kweli.
Umenifahamu? Akisema nataka nataka, hataki hataki. Yaani hana mbili kwenye neno.
Na nidhamu ya kazi pia kwa Barnaba iko kubwa sana.
Anayo. Anayo.
Kwanza Gabo, naona kwa muda mrefu sana umekuwa na urafiki wa karibu sana na waimbaji. Na mara kadhaa nikikutana na wewe kwenye maeneo tofauti tofauti, mara kadhaa unakuwaga na waimbaji sana. Na ni muda mrefu, sio jana wala juzi. Natamani kujua kwanza mahusiano yako wewe na watu wa muziki.
Mimi na unajua sisi tunajiita watoto wa Mama Chiku, watoto wapambanaji, yani unajua wacheza mpira, wanamuziki, umenifahamu kama tunafanana fanana kidogo hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ukishakuwa na washikaji ambao mnafanana nao unaruka pamoja. Ulivyosema nipo karibu na wanamuziki, nakumbuka kanipigia simu juzi kanipigia simu Mnyamwezi, ananiambia hivi, Omari ananiambia, Marioo ananiambia hivi, oya bwana, hichi kitu ulichokifanya kikubwa sana.
Marioo
Zawadi yangu mimi nataka nikufanyie soundtrack.
kwenye movie yako.
Nikatamani mpaka kulia hivi. Kwa nini natamani kulia? Kwa sababu Marioo na Ali, Ali mshikaji wangu zaidi kuliko Marias.
Marioo.
Kwa hiyo nilitegemea kama Ali angenipigia ndo angeniambia hivyo, je, umeelewa? Yes, lakini najua time ipo na bado. Kwa hiyo amewahi yeye Marioo kawai. Kwa hiyo mimi nina psycho hiyo. Yaani mtu akiwa mshikaji anakuwa mshikaji kishikaji.
Yeah, familia.
Unaelewa vizuri, anakuwa familia na kweli, yani real kabisa.
Yeah.
Ni kwa mfano mimi nikishika bendera ya Ali hivi, yani kuja kuipapatua labda ukate mkono. Na mkono wenyewe ukate wote, lakini kama unabaki pingili bado bendera yake nitaikumbatia.
Itakuwepo. Mimi pia ni moja kati ya watu ambao wamependezwa sana na ushiriki wako kwenye ile video ya Marioo na Alikiba ya Sumu. Umenipa exclusive nzuri kweli. Marioo Kile ulichokifanya mle naye pia amekiappreciate mpaka amefanya soundtrack kwenye kazi yako inayokuja ama?
Ka appreciate sana. Yani ka appreciate sana, kaniambia oya omboi, hebu tufanye hivi.
Kwa hiyo series zinazokuja za Gabo tutegemee kusikia soundtrack kafanya Marioo.
Yeah, kabisa.
Na chanzo cha hiyo soundtrack ni wimbo wa Sumu.
Yeah.
Natamani kupata ka story kadogo kuhusiana na wewe ulishiriki vipi. Najua ni mwigizaji, lakini nani alikupigia sasa? Kwa sababu umesema Kiba ni mwanao kuliko Marioo. Nani alikupigia ili ushiriki kwenye video ya Sumu?
Alinipigia King. King yeye ndo simu iliita, tunaita na akhui. Maana wanamuita akhui, ananiita akhui. Akhui ni zaidi ya arbabu. Watu wa Oman, Maskati wanakuwa wanaelewa.
Yeah.
Manna alayhi al-akhuhi yuthi fa'iluhu imtithalan. Umefahamu lugha nyingine au sio? Oya ndugu yangu wewe, vipi? Safi, nakuaje? Hapana, poa. Sasa sikiliza bwana, lile jambo limekaribia. Ah, mimi nitaweza bwana. Wewe utaweza, uwezi fanya. Kwa akanitumia nini ile storyboard ilivyo na nini, yes.
Storyboard yao.
Nikamwambia basi poa akhui, mimi nitakuwa hapo mapema sana. Kwa schedule yao ilivyopangwa na nini, basi nikaingia set.
Kwa wewe ni mwigizaji mkubwa sana, uliwezaje kuhisi kwamba hautaweza kufanya kile ulichofanya?
Yani au active, unajua ni kitu kidogo sana music. Alafu dakika 3 unajua. Yes, alafu mimi nilikuwa sijafikiria zaidi. Umefahamu? Yani naona muziki ndio unachukua muda mkubwa sana kwao kuliko kufanya reaction yoyote.
Yale matukio.
Yes, kumbe wao walikuwa kuna kitu wamekiset kiende mpaka kinaisha. Kwa mimi mwenyewe nikapenda, nilipofika set nikapenda. Kwa sababu haikuwa script, ilikuwa ni storyboard tu.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika nikaona kwa inaanzia hapa. Nachukua hela kwa Omari alafu inakuwa hivi na hivi, basi poa. Kama hivi itakuwa poa. Na kweli ikawa poa.
Wakati unaenda kushiriki ile video, Omari alikuwa tayari ni mshikaji wako ama ndo mmeanzia pale, gari limewakia pale?
Alikuwa mshikaji wangu Omari. Omari unajua mwana Vingunguti.
Okay.
Kutoka Vingunguti yule, au sio bwana?
Ya. Hatari sana, umefanya kazi nzuri sana mle.
Yes, yeah.
Natamani kumjua mtu ambaye amekuinspire wewe kufanya filamu.
Sisi kwetu hasa umamani, watu wengi sana, yani wajomba, mama mwenyewe, ni watu kama wana kitu fulani hivi. Umeona? Kwa sababu kwa mfano mimi mjomba wangu mpaka saizi ninavyozungumza, yeye ndo mkufunzi JKT pale.
Okay.
Mambo ya karate. Umefahamu vizuri bwana. Yuko pale.
Na niliambiwa vitu vimo.
Fahamu vizuri bwana.
Nimeambiwa bwana Gabo usiende hivi hivi. Yuko sawa. Ili kwanza hili lina ukweli wote.
Of course itakuwa. Umeelewa vizuri eh? Yeah, alafu mjomba anamfuatia mtu wa acrobatic. Hivi ninavyozungumza na wewe yuko zake China huko. Umefahamu? Kwa hiyo sisi kwetu talent ipo. Kwa hiyo mimi kuwa mwigizaji haikuwa dhamira, yani kwamba mimi nitakuwa mwigizaji au kuna siku nitaigiza. Unaelewa vizuri bwana. Sasa mimi mwenyewe miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapenda kuwa mwanasheria ni mimi. Na nikajua kuna siku moja kabisa nitakuwa advocate mmoja noma sana.
Ingekuwa noma hiyo.
Unaelewa vizuri? Ya, haikuwa noma. Na urefu wangu nikisimama pale Kisutu walikuwa wanafurahi. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo, au sio bana? Kwa sababu lengo alisafishi njia na adhuriki mbuzi kuchunwa baada ya kuchinjwa.
Yeah.
Umeelewa vizuri bwana eh? Kwa hiyo zoezi likaenda, mwisho wa siku nikaamua tu mimi ngoja nile shortcut, kwa sababu nyumbani talent ipo, basi vitu vikakubali. Yeah.
I say.
Yes.
Moja kati ya story nzuri sana. Kwa mastaa sasa. Kwa sababu najua inawezekana ndoto ikawa imeanza hivyo, lakini kuna watu lazima walikuwa wanawatazama.
Yeah.
Mastaa ambao tayari wametangulia ndani na nje. Ni kina nani?
Okay. Ndani kwa siku zile, pamoja na kwamba nilikuwa na ukaribu sana na marehemu Juma Kilowoko, mume wake wa Star Sajuki, yes.
Sajuki.
Ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu, nilikuwa namuita brother mpaka siku alokufa ndo nikajua kwamba ni mdogo kuliko mimi.
I say.
Yeah. Kwa sababu sisi tunaandika pale juu, yes, nikaona kumbe dogo alikuwa dogo bwana.
Kwa hiyo ulikuwa una respect, kumbe ni mdogo wako.
Mimi nilikuwa na respect bro, yani hivyo, yani umeelewa vizuri. Kumbe dogo bwana. Sio. Yes. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilikuwa naye na kipindi nafanya kazi Super Roof pale nilikuwa ndo naweza kumpromote, of course anataka hichi anataka kile, umeelewa? Lakini mtu ambaye nilikuwa namuangalia kwa jicho kubwa sana, ile troops la kina Bishanga, Alikuwa mwenyewe Singo Mtambalike.
Richi Richi.
Richi Richi, yani wakina Waridi vile, Mtambalike, Bishanga.
Mheshimiwa Diwani.
Umenifahamu vizuri bwana, mwanangu diwani wa Mbweni. Hata kwenye mawio wenyewe nimemchukua. Sasa nilimchukua kwa miusho gani?
Yupo.
Alinichukua siku moja, kuna sinema yake iko yeye Uwoya na nini, akanipeleka Tanga. Sinema inaitwa Safari na wakina Chuchu. Tumeenda zetu Homeboy, Amboni pale, wao wanalala zao camping, sisi watoto nyumbani, nalala nyumbani, asubuhi nakuja kazini. Kisosora hiyo. Tufanye ile kazi tumemaliza, au sio bwana? Kwa hiyo malipo yake yalikuwa ukiacha kwamba ni volunteer, lakini alikuwa tu asante mdogo wangu, utafika siku utafanikiwa.
Yeah.
Mimi si nikaja kumlipa kwenye mawio. Umeelewa hiyo?
Ilikawaje?
Nikamwambia bro bana, kuna accommodation hivi, no sweat, utakuja utarudi, alafu itakuwa poa. Poa, anakuja. Akaja tukafanya jambo tukamaliza. Kwa hiyo akawa anasubiria malipo. Mara mbili mara tatu anaona kama anamchenga mchenga, afu mwishoni akamwambia afu wewe mtoto mpumbavu wewe. Wewe kumbe umejilipa wewe mtoto.
Ubaya ubwela. Bwana, hii ni Singeli Countdown, tupo live TVE. Mimi naitwa Samio Love wa Kienyeji na niko na my brother Gabo Zigamba, moja kati ya waigizaji bora kabisa wa muda wote, na kama nikisema hivi naamini utakuwa unakubaliana na mimi kwamba Gabo ni mwigizaji bora. Ehe, na ndio maana tuko naye hapa, lakini unaweza ukaona mahusiano ya Gabo na muziki. Ametusimulia vitu ambavyo nadhani wewe mwenyewe utakuwa umepata kitu. Sasa kwa sababu tumekubaliana tuna countdown na tunapiga story, natamani nikupeleke kwenye ngoma kwenye nafasi ya 5. Hapa tunakutana na Ayo Kenny, ngoma inaitwa Move On. Tukaicheki, tukirudi tutaendelea kupiga story na Gabo Zigamba. TVE.
Namba 5.
Majina naitwa Helena, nimetokea Mbezi Beach Africana. Ni mshindi wa zawadi kutoka Robi One Fashion. Nilisikiliza kipindi cha Funga Mtaa. Wapenzi wasikilizaji wa EFM na wasii, msikilize kipindi cha Funga Mtaa na Genge, mtajipatia zawadi kutoka hapa Robi One Fashion, kona ya Mwananyamala.
Oi, mimi ni wa Kienyeji Samio Love, balozi wa maduka Robiwan Fashion. Nipo hapa kwenye maduka Robiwan Fashion. Kilichonileta hapa ni kuja kukuhabarisha wewe tu ambao unanitazama sasa hivi kwamba ukija kwenye maduka Robiwan Fashion unapata kile ambacho unachohitaji. Kuna nguo za aina zote, watoto wakubwa zinapatikana hapa. Lakini kubwa zaidi, hiki ambacho unaniona nacho sijaja nacho kwa urembo. Yani popote ulipo Dar es Salaam hii ama Tanzania hii, unaweza ukaletewa mpaka hapo ulipo. Ingia kwenye page zetu za mitandao ya kijamii, Instagram ni @robi1fashion au vibana. Ukiingia pale ukichagua nguo unayotaka unaletewa mpaka ulipo. Chombo iko hapa. Lakini pia ukisikiza vipindi vya EFM Genge pamoja na Funga Mtaa na ukitazama Singeli Countdown TVE au sio bwana, una nafasi ya kushinda kama ambavyo leo dada yangu huyu ameshinda na amekuja kwenye maduka ya Robiwan Fashion kupendeza. Oya, the house of fashion ni Robiwan Fashion.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.